بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الصنعاني رحمه الله تعالى في رسالته TATWHIRUL I'TTIQAD عن أدران الإلحاد: فصل: من اعتقد في غير الله النفع والضر فقد أشرك. الإمام الصنعاني رحمة الله تعالى عليه ameweka faslu kuzungumzia man i'taqada fi ghairi Allah, mwenye kuitakidi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, an-naf'a wad-dhurra, kuwa anufaisha au adhuru, faqad ashraka, huyo amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala qad arafta min hadha kullihi anna man i'taqada fi shajarin aw hajarin aw qabrin aw malakin aw jinniyin aw hayyin aw mayyitin annahu yanfa'u aw yadhurru aw annahu yuqarribu ila Allah aw yashfa'u 'indahu fi hajatin min hawaiji ad-dunya بمجرد التشفع به والتوسل إلى الرب تعالى، إلا ما ورد في حديث فيه مقال في حق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أو نحو ذلك، فإنه قد أشرك معه غيره واعتقد ما لا يحل اعتقاده، كما اعتقد المشركون في الأوثان، فضلا عمن ينذر ما بماله وولده لميت أو حي، أو يطلب من ذلك الميت ما لا يطلب إلا من الله تعالى من الحاجات، من عافية مريضه أو قدوم غائبه أو نيله لأي مطلب من المطالب، فإن هذا هو الشرك بعينه الذي كان ويكون عليه عباد الأصنام. قال: والنذر بالمال على الميت ونحوه، والنحر على القبر والتوسل به، وطلب الحاجات منه هو بعينه الذي كانت تفعله الجاهلية. ثم قال: وإنما كانوا يفعلونه لما يسمونه وثنا وصنما، وفعله القبوريون لما يسمونه وليا وقبرا ومشهدا. طيب، leo بإذن الله تعالى tutaishi na maneno haya ya Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi. Na hapa ameanza kuzungumzia suala la kuitakidi kuwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kumnufaisha au kumdhuru mwenzake. Akasema Imam San'ani, qad arafta min hadha kulli anna man i'taqada fi shajarin, umejua kwa haya yote tuliyoyataja huko nyuma kuwa anaitakidi kuna mti au hajarin au jiwe au qabrin au kaburi au malakin au jinniyin au hayyin au mayitin, au kuna malaika au kuna jini, kuna aliyekuwa hai au maiti, annahu yanfa'u au yadhurru, kuwa yuwanufaisha ama yuwadhuru, au annahu yuqarribu ila Allah, au kuwa kile anachokiitakidi chamkaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au yashfa'u 'indahu fi hajatin min hawaiji ad-dunya bimujarrad at-tashaffu'i bihi wat-tawassul ila ar-rabb ta'ala, au aitakidi kuwa kile anachokiitakidi kitamuombea shafaa kwa yale anayoyataka katika haja zake za kidunia, kwa mujarrad kupitia kwake au kutawassal kwa kupitia kwake ili afikishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Imam San'ani akaweka istithna, akasema illa ma warada fi hadithin fihi maqal, isipokuwa ilipopokelewa katika hadithi ambayo pia wanawavyuoni wa hadithi wameizungumza, fi haqi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au nahwi dhalika, na hii ni kwa haki ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mfano wake. Na hii hadithi nitaieleza biidhnillahi taala kama atakavyoeleza Imam San'ani Sheikh Raslan hafidhahullah, na yeye amenukuu kwa al-Allamah al-Albani rahmatullahi alayhi katika kitabu chake At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamuhu. Qala fa innahu qad ashraka ma'ahu ghayruhu, anayefanya hivyo amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala mwingineo. Wa'taqada ma la yahillu i'tiqaduhu, na ameitakidi kile ambacho si halali kukiitakidi. Kama i'taqada almushrikuna fil awthan, kama walivyoitakidi washirikina kwa masanamu yao. Fadlan amman yandhiru bimalihi wa waladihi limayitin au hayyin, huyu anaitakidi manufaa au madhara kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala ameingia kwenye shirki. Sembuse yule ambaye waweka nadhiri ya mali yake au mtoto wake kwa ajili ya maiti au kwa ajili aliyekuwa hai, au yatlubu min dhalika almayit ma la yutlabu illa min Allah ta'ala min alhajat, au akataka na akamuomba maiti mambo ambayo haombwi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min afiyati maridhi, Allah ampe shifa mgonjwa wake apitia kwa maiti, au qudumi ghaibihi, au kuna mtu wake aliyepotea apitia kwa maiti, au nailihi li ayi matlabin min almatalib, au kupata chochote katika kile anachotaka kukipata. Fa inna hadha huwa shirku bi'ainihi. Imam San'ani asema hii ndiyo shirki haswa, alladhi kana wa yakunu alayhi ubadu al-asnam, ambao ndio waliokuwa nayo na waendelea kuwa nayo wenye kuabudu masanamu. Wanadhru bilmali ala almayit wa nahwihi, wekea nadhiri kwa mali yako maiti na mfano wake. Wanahru ala alqabri watawassul bihi, na kuchinjia kaburi na kutawassal kwa kaburi. Wa talabu alhajati minhu huwa bi'ainihi alladhi kanat taf'aluhu aljahiliya, na kutaka mahitaji yako kupitia kwa kaburi. Haya ndiyo haswa waliokuwa wakiyafanya washirikina wakati wa jahiliya. Kisha akasema wa inma kanu yaf'alunahu lima yusammunahu wathanan wa sanaman, wale walikuwa wakifanya vitendo hivi kwa kile wanachokiita sanamu. Wafa'alahu alquburiyun, na waabudu wa makaburi pia wakafanya hivyo hivyo, lima yusammunahu waliyan wa qabran wa mashhadan, kwa yule wanayemuita wali na kaburi wanaloliabudu au mashhad kama wanavyoita. Tayeb, tuje katika istithna alitoa al-Imam San'ani rahmatullahi alayhi. Ni kama kusema isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi yao watawassal kupitia kwake. Je, hii hadithi aliyokuwa yuikusudia hapa ni dalili kwa wale wanaoomba maiti? Na naomba utege sikio vizuri hii hadithi, kwa sababu mmemsikia mshirikina mmoja akiitumia hii hadithi katika kuwaviringa Waislamu na kuwajuzishia wao kuomba maiti, na tena ni mzuri katika kuzungumza. Anasema haya, huyu sahaba mshirikina, na huyu mtume afanya shirki. Yani ukishapewa shubha halafu wawatwa pale, asiyejua ashaviringwa maskini, kumbe talbisat na uongo mtupu. Sasa tuangalie, je, hii hadithi aliyokusudia al-Imam San'ani hapa ni hoja kwa wanaosema ni shirki ama ni hoja kwa wanaosema kuwa yafaa? Tayeb, Qawluhu rahimahullah illa ma warada fi hadithin fihi maqalun fi haqqi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Istithna, isipokuwa katika hadithi ambayo wanawavyuoni wa hadithi wasema fihi maqal, yani wameizungumza hiyo hadithi kuwa haikuthubutu, ni dhaifu. Na hili jambo alifanyiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani bihi hadith Uthman ibn Hunayf radiyallahu anhu. Hadithi ya Uthman ibn Hunayf ndio wanaoitumia ubadul qubur katika kutaka kujuzisha kwao kitendo cha kuomba maiti. Lakini ukiitizama hii hadithi vizuri, ni hujjatun alaihim, ni hujja dhidi yao, wala sio kuwa ni hoja wanaosimama nayo. Wa huwa anna rajulan dharira albasari, kuna bwana mmoja katika masahaba alikuwa kipofu. Ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, mwanzo wa hadithi asema ud'u Allah an yuafiyani, amwambia Mtume sallama katika uhai wake, niombee Allah subhanahu wa ta'ala aniafu, aniondolee upofu niwe mimi naona. Kwa hivyo mwanzo wa hadithi yasema kuwa huyu sahaba alikuja kumwambia Mtume sallama afanye nini? Amuombee dua katika uhai wake. Ili jambo la kwanza. Faqala, Mtume sallama akamwambia, in shi'ta da'awtu laka, ikiwa wataka nitakuombea mimi, nitakuombea dua. Wa in shi'ta sabarta fahuwa khairun laka, na ikiwa utataka basi subiri, ni kheri kwako wewe kubakia katika hali yako hiyo. Kama ingelikuwa huyu sahaba kwa mfano ameomba shafaa kwa dhati ya Mtume sallam, kuna haja gani ya kuja pale kumwambia niombee? Angekaa kule aliko akaomba shafaa kupitia kwa Mtume sallam, kama mnavyofanya ninyi waabudu wa makaburi, mkienda makaburini huwa mwamwambie yule maiti akawajibu moja kwa moja, mwamuomba, sio? Hapa huyu sahaba aja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, niombee Allah aniregeshee macho yangu. Ukitaka subiri, ni kheri kwako, na ukitaka nitakuombea. Kwa hivyo Mtume sallama hapa mpaka tulipofikia ni kuwa huyu sahaba alitaka kwake afanye nini? Amuombee dua. Na hili jambo haliwezekani kwa yule ambaye tayari ashaingia wapi? Kaburini. Lafahamika mpaka hapo. Tabii hadithi kuanzia mwanzo hapa yaonyesha si hujja kwa wale wanaoomba maiti. Tayib, faqala ay al-a'ma, huyu sahaba ambaye alikuwa kipofu akasema, ud'u, muombe Allah aniondolee huu upofu. Faamarahu an yatawadda fayuhsina wudhu'ahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha huyu sahaba aende akatawadhe, tena atawadhe vizuri. Fayusalli rak'atayn wa yad'u bihadha ad-du'a, kisha asali rak'a mbili aombe dua ifuatayo. Na hapa ndipo wanapochukulia hoja yao, sema Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka binabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya Muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhihi fatuqda liya, Allahumma fashaffi'hu fiyya. Huyu sahaba akasema haya maneno, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka binabiyika Muhammadin nabiyyir rahma, ewe Mola wangu, mimi nakuomba na naelekea kwako wewe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii wa rahma. Ya Muhammad, ewe Muhammad, inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhihi fatuqda liya, ewe Muhammad, mimi naelekea na wewe kwa Mola wangu kwa haja yangu hii ikidhiwe. Allahumma fashaffi'hu fiyya. Tizama hapa mwisho, Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala akubali shafaa ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kumwombea yeye macho yake aregeshewe, awe ataikubali shafaa ile. Qala fafa'ala ar-rajulu fabaraa, yule mtu akafanya hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala akamregeshea macho yake sawa sawa. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Tabarani wal Hakim bi isnadin sahih. Hii hadithi si dhaif, hadith sahih. Wa hadha alhadith la hujjata fihi ala at-tawassul bidhati. Na hii hadithi ndani yake hakuna hoja ya wale wanaotawassal kwa dhati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa dhati ya yoyote yule wanayetawassal naye, bal huwa tawassulun ila Allah bidu'ai an-nabii sallallahu alaihi wasallam hala hayatihi wa huwa tawassulun mashru'. Huku ni kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, na hili ni jambo au tawassul kama hii ya juzu, wala haina tatizo lolote. Hata sasa hivi mtu aweza kumwambia mwenzake usinisahau katika nini? Dua. Unapoomba usinisahau katika dua. Ni tawassul mashru', haina matatizo yoyote katika uhai wa yule ambaye anayekuombea. ويدل على هذا أن الأعمى جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ادعو الله أن يعافيني. Na dalili ya haya ni kuwa huyu kipofu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, niombee Allah subhanahu wa ta'ala aniafu, aniondolee hili jambo nililonalo la kuwa mimi ni kipofu. Thumma inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa'adahu bid-du'a, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwahidi kumwombea dua. Kama ingelikuwa ni kutawassal kwa dhati yake, asingemwambia ukitaka in shi'ta da'awtu laka wa in shi'ta sabarta fa huwa khairul lak. Angemwambia una wasiwasi gani wewe, omba tu kupitia dhati yangu Allah atakupa. La, amwambia ukitaka nitakuombea, na ukitaka ukisubiri ni kheri kwako. Thumma inna al-a'ma asarra ala talabi ad-du'a faqala ad'u. Kisha yule sahaba aliyekuwa kipofu akawa amekakamaa kuwa ataka kuombewa dua, akamwambia Rasulullah, niombee. Wa qawlu ad-dhariri fi du'aihi, tizama hapa kauli ya huyu kipofu katika dua yake aliposema Allahumma fashaffi'hu fiyya, yanfi at-tawassul bidhat, hii yakanusha kutawassal kwa dhati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhi shafa'atu hiya ad-du'a, kwani shafa'a ni dua. Wal ma'na, na maana yake haya maneno yake, Allahumma aqbal shafa'atahu fiyya ay du'aahu fiyya, ni kama yuwasema ya Rabbi, kubali dua ya Mtume sallama anayoniombea mimi, ikubali dua ya Mtume sallama anayoniombea mimi. Tayib, hapa kuna hii riwaya ambayo masufi ubadul qubur huwa waificha, hawahitaji. Na hivi ndivyo ilivyo kwa kila mubtadi', huwa dalili ikiwa kinyume na yale anayoyaitakidi hupenda zaidi afanye nini? Haikanyagi hivi ili isionekane. Waqad warada fi ba'd riwayat alhadith, baadhi ya riwaya ambayo ni sahihi imekuja Allahumma fashaffi'hu fiyya wa shaffi'ni fihi. Tayib, sasa huyu kipofu yomwombea shafaa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye mwenyewe ataka kuombewa nini? Shafaa na dua. Wa kaifa takunu shafa'atu al-a'ma lahu sallallahu alayhi wasallam, shafaa ya kipofu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam itakuwa vipi hapa? Almaana, maana yake iqbal suali laka fi an yashfa'a fiya nabiyuka sallallahu alayhi wasallam, kubali dua yangu nayokuomba wewe ya kukubali dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anaoniombea mimi. Ndiyo maana ya haya maneno na yako wazi.
فكل ما تقدم يدل على أن قول الأعمى اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد النبي الرحمة، yote haya tuliyotangulia kuyataja ni dalili ya kuwa maneno ya huyu kipofu aliposema Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka binabiyika Muhammadin nabiyir rahma ala taqdiri mahdhuf. Hapa kuna makadirio ya jambo ambalo halikutajwa hapa. Maana yake wal maana as'aluka wa atawajjahu ilayka bidu'ai nabiyika sallallahu alayhi wasallam, naelekea kwako wewe kwa dua ya mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falaysa fil hadithi dalilun ala jawazi at-tawassul bidhawati al-makhluqin. Kwa hivyo katika hii hadithi hamna dalili ya kuwa yajuzu kwa mtu kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati za viumbe. Walaysa ma'a man ajaza at-tawassul bidhawati al-makhluqati dalilun yaqum, na yule anayejuzisha kuwa yajuzu kutawassal kwa dhati za viumbe hana dalili yoyote inayosimama. Faladillatu imma sahihun ghayru sarih bal la dalalata fihi wa imma dalilun ghayru sahih. Dalili wanazozitumia imma ni sahihi lakini haziko wazi, bali hakuna dalili ndani yake, na imma ni dalili ambazo hazikuthubutu. Famin dhalika, katika adilla wanazozitumia alistidlalu ala at-tawassul bidhawati bihadithi Anas radhiyallahu anhu fi sahih al-Bukhari, toa hoja ya kutawassal kwa dhati kwa hadithi ya Anas katika Bukhari, anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kana idha qahatu istasqa bil Abbas ibn Abd al-Muttalib faqala. Na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ilikuwa wakipatwa na ukame akiomba mvua, istisqa kwa kupitia kwa ammi yake Mtume sallam al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, alikuwa akisema Allahumma inna kunna natawassalu ilayka binabiyina fatasqina, ya Rabbi, sisi tulikuwa tukitawassal na mtume wako sallallahu alaihi wasallam na wewe ukituteremshia mvua. Wa inna natawassalu ilayka bi'ammi nabiyina fasqina, na leo tutawassal kwa ammi yake mtume wako sallallahu alaihi wasallam, yani al-Abbas, basi tuteremshie mvua. Qala fayusqauna, kisha wateremshiwa mvua. Tayib. فبعض الناس يعتقد أن هذا التوسل هو بجاه العباس. Baadhi ya watu waitakidi kuwa hiki kitendo cha kutawassal hapa ni kwa jaha na heshima ya nani? Ya al-Abbas. Wa hadha laysa bisahih, na hii qaul sio kweli. Bal hadha at-tawassul inma huwa bidu'a al-Abbas radiyallahu anhu. Tawassul hii ni kwa dua ya al-Abbas radiyallahu anhu, kama kanu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa inna as-sahabata kanu ya'tunahu sallallahu alayhi wasallam fi hali hayati wa yatawassaluna bihi. Masahaba walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uhai wake wakitawassal na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ay yatlubuna minhu sallallahu alayhi wasallam an yad'u Allah lahum, walikuwa wakimtaka Mtume sallam awaombee dua, kama jaa fi hadithi al-a'rabi alladhi jaa fi al-masjid yawm al-jum'ati wan-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhutubu fatalaba min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yastasqiya lahum. Tizama yule bedui aliyekuja kwa Mtume sallam siku ya Ijumaa na Mtume sallam yuhutubu, akamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam awaombee mvua. Fadaa Allah fasuqu, Mtume sallam akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na mvua ikanyesha. Ilikuwa yatosheleza kwa yule bedui kule aliko atawassal kwa Mtume sallam mvua inyeshe kama ni hivyo, lakini alikuja mpaka msikitini akamwambia, ya Rasulullah, kadha wa kadha wa kadha, tuombee mvua.
Na Mtume sallama akaomba na mvua ikanyesha pale pale. Thumma jaa al-a'rabi al-jum'ata at-taliya fashaka ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam inqita'a at-turuq wa tahadduma al-mabani wa talaba minhu an yad'u Allah lahum liyumsika anhum al-matar. Ikapita wiki mzima hawaoni jua, jua halitoki, mvua yanyesha masaa 24 kuanzia dua ya Mtume sallam siku ya Ijumaa. Ijumaa iliyofuata akaja tena yule bedui, huko huko ulikokaa si ungefanya tawassul? Ankuja tena mpaka msikitini, ya Rasulullah, sasa hakuna tena njia, maji yamefurika, wanyama wafa, majumba yavunjika, muombe Allah tosha mvua. Mtume sallam akaomba, Allahumma hawalaina la alaina, ile mvua ikasimama. Hapa yaonyesha wazi kuwa walikuwa wakitawassal kupitia kwa Mtume sallam. Kwa nini? Kwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahadha huwa tawassul almashru', hii tawassul mashru' haina tatizo lolote. Wataamal كيف عدل عمر رضي الله عنه عن التوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى التوسل بدعاء العباس رضي الله عنه، لعلمه أن التوسل به صلى الله عليه وسلم بعد موته متعذر. Zingatia haya vizuri. Lau kama ingelikuwa yajuzu kutawassal kwa dhati ya mtu, basi kwa nini Umar al-Khattab atawassal kwa dua ya al-Abbas wakati Mtume sallam yupo kaburini? Angekwenda moja kwa moja akamuomba nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akatawassal kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alifahamu kuwa jambo hilo baada ya kufa kwa Mtume sallam haliwezekani. Lianna ad-du'a minhu sallallahu alaihi wasallam lillahi ta'ala ibada, kwa sababu ile dua aliyokuwa Mtume sallam akiwaombea masahaba wake pia ni ibada. Fahiya amalun qad inqata'a ba'da mautihi sallallahu alaihi wasallam, ni amali ambayo alikuwa akiifanya Mtume sallam katika uhai wake, baada ya kufa amali kama ile ishafanya nini? Ishakatika. Wa mimma yubtilu hamla athari Umar radhiyallahu anhu hadha ala tawassul biljah, na katika kinachobatilisha kubebea athari ya Umar kuwa ni kutawassal kwa jaha ya al-Abbas, ma dhakarahu al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah min sifati du'a al-Abbas. Al-Hafidh Ibn Hajar, na yasikitisha hawa mutasawifa ikiwa watapata kitu kwa mfano chasaidia katika madhehebu yao potofu kutoka kwa hawa wanaovioni, moja kwa moja unyakuwa wakaanza hata al-Hafidh pia ansema, hata Nawawi pia ansema, lakini haya ambao ni sawa wakafanya nini? Wakayakimbia. Hakadha hu Ibn Hajar anukuu namna alivyokuwa al-Abbas akiomba ile mvua ikiteremka. Haithu dhakara al-Hafidh anna Zubair ibn Bakkar akhraja fi kitab al-ansab lahu anna al-Abbas lamma istasqa bihi Umar qala, Al-Abbas alipotaka Umar awaombee mvua, al-Abbas awaombee Waislamu mvua, sema Allahumma innahu lam yanzil bala'un illa bidhanbin wa lam yukshaf illa bitawbatin وقد توجه القوم بي إليك لمكان من نبيك وهذه أيدينا إليك بالذنوب ونواصينا إليك بالتوبة فاسقنا الغيث. Tazama maneno mazuri kabisa, ni kuwa sisi twakuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo bado yuko katika dua, wala kusema wampitia kwa jaha yangu tena. Hawa siku hizi wambalaa kweli kweli, yani ukila ukimtukuza ndio yeye furahi. Jana ninaona video klipu moja, jamaa wapiga matwari kweli kweli ndani ya msikiti gani sijui, wainuka, alafu wale sasa wale masharifu wakuu wale, sema hivi watu wakasema mimi napinga masharifu. Ahlul Bait wakiwa katika sunna tuwatukuza na tuwaheshimu kwa ajili ya heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa mabwana makhurafi, miji sufi ya kutupwa pipani, Imekaa pale mbele, kisha wasifiwa sasa makabila yao, sijui kabila gani, nyi watumwa munkaa mwateza, kisha mwaita wenzenu watwana. Nyi ndio watwana, ndio utwana huu na utumwa. Mketi msifu watu makabila yao, wao wankaa mbele waangalia tu, wao hawachezi. Kila ukinitukuza mimi sichezi wala sicheki, nakaa namna hii kabisa. Wewe mjinga rohoni, nasema mpumbavu, wajinga nyinyi, ketini mcheze hapo kama mayonda, mimi nakaa na waangalia tu. Wao wamekaa juu ya viti, wale chini wampiga magoti, wafanya nini? Wawasifu wao. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna, alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalakum bi wa faddalana ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Wafanye hivyo na wapenda kila ukitawassal ama ukifanya nini kupitia kwao wao wafurahi. Si tawassul na dua, kutawassal kwa dhati yao na kutabarak kwa miili yao, bimaana yani yeye wafurahi ukishika ule mkono wake kisha ujifute uone kama kuna baraka ndani yake ama nini. Hamna kitu chochote shekhi. Mwanzo kila akiwa khurafi ndio hana chochote, huyo ndio kabisa, kwa sababu wakhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu almusta'an. Na siku hizi wafanya ni inad, si kwa sababu ya dalili. Ya'maluna hadha inadan, yani tuwaonyesha. Kuna nyingine wametoa wasema kama wapinga maulidi basi hama mji, sema hama mji, sijui nani atahama, manake tumo tu sisi hatuhami. Mkisema twasema kwa dalili. Matusi hatujui kutukana, maanake kuna matusi watupa hayo tu walimu wetu wa kutufundisha. Kama nyinyi mmefundishwa kwenu kutukana, sisi kwetu tumfundishwa qala Allahu qala rasuluhu, basi. Kama matusi yale utara utara yale na nini, haya hatuna hayo. Hayo mtatafutana wenyewe kule, kisha mtukanane jamaa, kisha chukua maini ya mwenzake ya wale ng'ombe au mbuzi waliochinjwa, huo watukanana mfuko wa maustadhi, sema hivyo. Jamaa uchinja mbuzi, kisha kishachinja yale mbuzi atia yale maini kwenye mfuko, kwamba huu mfuko wa maustadhi huo, kumbe yeye ndo atakula. Sasa mwenzake akija akinyafura yale matusi atakayotolewa hapo, utashangaa, utasema sio watu wamoja. Kwa ajili ya nini? Ya maini. Allahu musta'an. هذا هو التوسل الذي طلبه عمر وغيره من الصحابة من العباس رضي الله عنه، طلبوا منه أن يدعو الله لهم. Hii ndio tawassul ambayo Umar alitaka na wengineo katika masahaba kutoka al-Abbas, walimtaka al-Abbas awaombee dua. Fakaifa yuqalu innahum tawassalu ila Allah bijahi al-Abbas wa dhatihi, vipi mtu atasema eti wametawassal kwa Allah kwa jaha ya al-Abbas na dhati yake? Hashahum min dhalika radiyallahu anhum, masahaba hawezi kufanya jambo kama hilo. وقد أخرج الإسماعيلي في مستخرجه على الصحيح هذا الحديث بلفظ كانوا إذا قحطوا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم استسقوا به فيستسقي لهم فيسقون فلما كان في إمارة عمر الحديث. Ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukija ukame kama tulivyoona katika hii dalili ya hadithi ya yule bedui, wakija kwa Mtume sallam wakimtaka awaombee mvua. Alipofariki Mtume sallam wakawa waenda kwa nani? Wal Abbas radhiyallahu anhu wa arda, wakati wa Umar bin Khattab. فهذا فيه دلالة صريحة على أن توسلهم به صلى الله عليه وسلم كان حال حياته. Na hii riwaya iko wazi kuwa tawassul yao kupitia kwa Mtume sallam na dua yake ilikuwa ni katika uhai wake. وينبغي التفريق بين التوسل بذوات المخلوقات إلى الله تعالى ودعاء المخلوق وسؤاله من دون الله تعالى. Na yatakikana mtu atofautishe baina ya kutawassal kwa dhati za viumbe kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba viumbe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. فمثال التوسل بذات المخلوق أو بجاهه أن يقول القائل، mfano wa mtu anayetawassal kwa dhati au kwa jaha ya kiumbe ni mtu aseme Allahumma ighfir li warhamni wadkhilni aljanna binabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au bijahi nabiyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahadha bid'atun wa laysa bishirk. Hii ni bid'a, ni uzushi, Mtu kutawassal kwa dhati ya kiumbe kama hivi hii dua mtu akiomba mfano wake bijahi nabiyika au binabiyika. Fa in kana almutawassalu bihi ghayra an-nabii sallallahu alayhi wasallam fahuwa shirkun asghar, ikiwa wanayetawassal naye siye mtume sallam ni shirkun asghar la yukhriju min al-milla, haimtoi mtu katika Uislamu. Ka qawlihi allahumma bijahi al-Abbas au Abd al-Qadir wa nahwi dhalika, kwa jaha ya al-Abbas ama Abd al-Qadir asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma du'a al-makhluqi kama yad'u Allah ta'ala fayaqulu ya Rasul Allah farij karbi, ama kumuomba kiumbe sema ya Rasulullah niondolee dhiki nilizokuwa nazo. Hapa ni kufanya nini sasa? Huku ni kuomba. Au uqdi daini au ishfi maridhi, nilipie deni langu au niponee mgonjwa wangu. Fahadha laysa tawassulan, hii si tawassul. Na hii ndio wanaoizungumzia hawa waabudu wa makaburi ya kuomba maiti. Wa inma huwa shirkun akbar yukhriju sahibahu min almillah, hii ni shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu. Lianna ad-du'a ibadatun, kwa sababu dua ni ibada. Wa sarfu al-ibadati li ghairi llahi shirkun akbar bil ijma' na kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki kubwa kwa ijma'. Qala ta'ala linabii sallallahu alayhi wasallam wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Akatazwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa yeye hafanyi kitendo kama hicho. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aonywa hivi, fanahnu min babi aula, asiombe kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe ambavyo havinufaishi wala kudhuru. Ukifanya hivyo utakuwa katika waliojidhulumu nafsi zao. Shirk ni dhulma. وقال تعالى ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Kwa hivyo dua ya kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni batil kwa ushahidi wa hii aya. Waqala ta'ala, tayib, mbona nyinyi mwatuita washirikina, mbona mwatuita makafiri tukiomba maiti? Si sisi. Sikiliza hii aya, waman yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu alkafirun. Allah amewaita wanaowaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nani? Ni kufar. Tena qala ta'ala wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah qul afara'aytum ma tad'una min duni Allah in aradani Allah bidurrin hal hunna kashifatu durrihi aw aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbiya Allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Ukiwauliza hao washirikina ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema ni Allah. Kwa hivyo hili walikubali au walikataa? Qul, waambie, afara'aytum ma tad'una, ay akhbiruni, nipeni habari wale mnaowaomba, min dunillah. Min dunillah yaingia ndani yake malaika, mitume, mawali, watu wema wote waingia ndani min dunillah. In aradani Allah bidhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi, Allah akinitaka na madhara, kuna yoyote anayeweza kuniondolea yale madhara? Au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatih, Allah akinitaka kunirehemu, je, hao mnaowaomba waweza kuzuia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kunipata? Qul hasbi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayenitosheleza peke yake. Alayhi yatawakkalu almutawakkilun, kwake yeye ndiyo hutegemea wenye kutegemea. Tawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika. Fahadha hukmu man daa ghayra Allah fima la yaqdiru alayhi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo hukumu ya yule mwenye kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaltabisanna hadha bimas'alati tawassul, usikanganywe na haya na masala ya tawassul. Tawassul ni kitu kingine na ushirikina ni kitu kingine. Kwa hivyo nyinyi kuomba maiti ni shirkun akbar, hii masala mengine haya hata hayana ushindani.
Wewe waenda kwa maiti umwambia sina mtoto nataka mtoto, akufanyeje maiti? Maiti mtu ashageuka mchanga na mifupa, pengine hakuna chochote katika lile shimo. Wewe badala ya kumuombea Mungu yule aliyezikwa pale, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wewe ni wa kumuombea yule, lakini yenda pale apeleka shida zake. Hii ni shirk. Mtu kumpelekea yule maiti shida zake ni shirk, au kumuomba yule maiti amuombee Allah subhanahu wa ta'ala, amchukulie kama shafia, amuombee shafaa, pia hii yaingia kwenye nini? Shirk, kama walivyosema washirikina, haulai shufaauna inda Allah. Tayib, fatawassul shay'un wa du'a'u ghayri Allah shay'un akhar. Kisha kumalizia, wa tafsilu hadhihi almas'alati al'azima fi at-tawassul والوسيلة لشيخ الإسلام رحمه الله، والتوسل أنواعه وأحكامه للشيخ الألباني رحمه الله، والمشروع والممنوع من التوسل للشيخ عبد السلام ابن برجس رحمه الله تعالى. Mwisho akataja vitabu ambavyo mtu aweza kurejea akafaidika zaidi katika masala haya. Akataja kitabu cha At-Tawassul wal Wasila cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, na kitabu min anfasi al-kutub At-Tawassul anwa'uhu wa ahkamuhu lil-Allamah al-Albani rahmatullahi alayhi. Kitabu kizuri sana, kizuri sana. Ndani yake ametaja shubuhat za hawa kharatin, makhurafi hao waabudu wa makaburi, amezitaja vizuri sana na jawabu lake katika kitabu ambacho kizuri sana kimezungumzia shubuhati zao na majawabu. Wallahi Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi wufiqa katika hii risala katika kueleza masala ya tawassul, ameyazungumza vizuri sana kuanzia mukaddima mpaka mwisho. Maana kuna jambo huwa wapenda kusema makhurafi, kwani Allah akitaka umuombele maiti na jambo lako liwe haiwezekani. Sasa hii masala mengine hayo pia atayajibu Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Allah amekataza kaita ni shirki, vipi atataka jambo la shirki lifanyike? Allahu musta'an. Na pia والمشروع والممنوع من التوسل للشيخ عبد السلام بن برجس رحمه الله. الشيخ عبد السلام بن برجس huyu ni katika maulama wa mamlaka aliyekufa kama sikukosea mwaka 1425, si kitambo sana, juzi juzi, akiwa na chini ya miaka 40, yani hakufika umri wake miaka 40, lakini ile ilmu aliyoiacha nyuma, wallahi ukasoma vitabu vyake utasema huyu ni mwana wa chuoni mkubwa sana, yani aliyeishi umri mrefu. Angalia baraka katika umri. Huyu Sheikh Abdul Salam Al-Barjis ameanza kufanya tahqiqi ya vitabu na kuandika vitabu akiwa na miaka 18. Umri wake miaka 18, 18 years, yuandika vitabu na wanaovyuoni wakubwa wakifanya takdimu. Na Sheikh Al-Fauzan akazungumza maneno mazuri sana kuhusu Sheikh Abdul Salam Al-Barjis rahimahullahu ta'ala, kuwa ni katika maulama na hakufika umri wa miaka 40, yani akifa na miaka 38 ama 7 peke yake, lakini ile kazi kubwa aliyoacha huko nyuma, jazahullahu anna wa an islami khairan, nasallallahu an yarhamahu. Kwa hivyo hivi vitabu ukirejelea insha Allah utafaidika zaidi katika masala. Kwa hivyo nataka tawassu arejee katika hivi vitabu, na Sheikh Raslan amenukuu katika vitabu hivi vitatu kama alivyotaja. Wallahu ta'ala a'lamu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.